To my channel. And also press this bell icon.
Ya kusema huyu mtu ambaye alihusika na usajili kwa upande wa Simba msimu huu binafsi anahitaji pongezi. Unajua wachezaji ambao wako kwa Simba kwa hivi sasa sio tu imewakosa kwenye msimu uliopita, lakini kwa hii misimu mitatu ambayo imekosa ubingwa ilikuwa inakosa wachezaji wa aina hii. Anaongezwa Mpanzu, Elie Mpanzu, mchezaji hatari sana yule jamaa, kwa namna ambavyo nimemfuatilia, na kama ataingia hivyo hivyo, kuna watu wataomba mma, kuna watu wataomba maji.
Eh? Eh.
Yule sasa ndo naweza kumuita DNA, kipimo halisi cha mpira ni yule pale mwamba
Debora Fernandes.
Mpanzu.
Mpanzu.
Mpanzu kama tayari wamesha saini, tunamsubiria dirisha dogo aanze kuitumikia timu. Debora Fernandes nilikwambia mimi tayari mwisho wa msimu nitampa dada yangu, hiyo iko wazi. Kazi anayoifanya ameunda partnership ambayo ina uhatari sana pamoja na Yusufu Kagoma. Hivi unamwona Kagoma, ukimwangalia tu unaweza ukasema sio Mtanzania kwa kile anachokiofa, lakini nadhani ni ubora ambao anao na kuipenda. Unajua, ukiwa unapenda kile unachokifanya inakuwa ni rahisi sana wewe kufanya vizuri, na watu wanapokuwa wanakusifia wewe unaona ni kawaida, ni kwa sababu ni kitu ambacho unakipenda. Nadhani Kagoma kuchagua kuja Simba ni kwa sababu alikuwa anaipenda Simba, na ndio maana sasa hivi anaifaidisha Simba kwa sababu ndio sehemu ambayo alikuwa anatamani kuja, na ndio maana anafanya vizuri. Kina Awesu wale hawajacheza, kina Steven Desse Mukwala hawajacheza, lakini kwa kiwango ambacho wachezaji wamekionyesha wanastahili pongezi kusema kweli.
Tunaweza tukasema pia Simba wamenyimwa lile ilikuwa ni goli ya lala, wanasema offside.
Lile goli kabisa, yani lile ni goli.
Goli. Clear goli kabisa bila shaka.
Inawezekana tu hii nani msemo wao ambao walikuja nao wa kuwakaanga, inawezekana hata marefali waliingia kwenye huo mfumo wa kukaangwa. Mimi nakwambia
Kwa maana kwamba Simba wamemkanga hadi referee.
inawezekana jamaa alijikuta labda naye yupo kwenye wale wanaokaangwa akajisahau, lakini ilikuwa ni goli clear kabisa. Goli la pili kwa Ateba, assist kwa Jean Charles Ahoua, lingekuwa goli kabisa, lakini nilichoshangaa ni namna tu ambavyo refari amelitafsiri, na nadhani ili goli kama Simba ndo lilikuwa yani ndo goli ambao amelipata na limemfanya yani anahitaji goli moja kwenda kwenye hatua ya makundi, alafu lile goli likakataliwa. Sio tu Afrika ambayo ingezungumza, lakini pia hata CAF angechukua hatua. Yes, ilikuwa ni goli clear kabisa kwa sababu aina ya eneo ambalo Jean Charles Ahoua alipokea mpira alikuwa hakuwa offside, lakini baada ya hapo utulivu ambao alikuwa nao kumsubiri Ateba, pia anapokea Ateba pasi ama assist ya Jean Charles Ahoua hakuwa kwenye offside. Kwa hiyo unaweza kusema utaliacha hilo tukio kwa sababu tayari Simba alikuwa na faida ya magoli matatu tayari mechi inakamilika, lakini kama ndo goli ambalo lilikuwa linamhitaji Simba kwenda kwenye hatua inayofuata, kuwa rahisi kwanza kuchukua tabia za mchezaji mmoja mmoja ambaye mnakutana kwa mara ya kwanza na kuanza kutoa kitu kizuri. Namna ambavyo ameweza kuwaunganisha wachezaji wote kwa muda mfupi na kuanza kuinufaisha timu ni jambo ambalo nampongeza, anaonyesha kwamba yeye ni kocha wa daraja la aina gani. Kwa hiyo naanza kwa kumpongeza kwa namna ambavyo ameiunda Simba kwa muda mfupi ambao amekaa kwenye timu, anakwenda kukutana na Ahli Tripoli ambao wako bora kwenye maeneo mengi ya uwanja, lakini wao mabadiliko ambayo waliwafanya ni machache kuliko Simba. Lakini pia nadhani ni ukubwa wa Simba na historia ambayo amekuwa nayo kwenye michuano ya kimataifa. Haikuwa ngumu sana kuweza kudhibitisha daraja ambalo analo kwenye hii michuano ya kimataifa. Amekuwa na huo mwendelezo na anaingia tena kwa hii hatua kwa mara ya sita mfululizo, kwa maana kwa michuano yote kiujumla. Kwa hiyo unampongeza namna ambavyo amekuwa active kwenye baadhi ya matukio ndani ya uwanja hata nje ya uwanja. Baada ya mechi ya Tripoli ugenini kule iliyotoa magoli, kwa maana ilitoa sare ya tasa, ilifanya mechi iwe ngumu zaidi kwa Simba, lakini pia kwa Ahli Tripoli, na ndio maana hata tahadhari ambayo Tripoli waliingia nayo leo haitofautiani sana na ile ambayo Simba aliingia nayo kwenye uwanja wa ugenini.
Kilichotofautia ni kwamba Ahli Tripoli waliingia kwa tahadhari, lakini wakaweza kunufaika na kufunga goli la mapema ambalo kwa hali ya kawaida unaamini wachezaji wa Simba wangetoka mchezoni, lakini saikolojia ambayo wamepewa wakiwa wanaiendea mechi, mbinu za kocha, maandalizi ambayo yalifanyika nje ya uwanja, nadhani akaendelea kuwabakisha kwenye mchezo na kujikuta wanatoka nyuma na kupiga comeback ambayo inaipeleka Simba kwenye hatua ya makundi. Of course kwa mechi kama hii unadhibitisha ubora kwenye mechi ambayo unahitajika kufanya hivyo. Si kitu ambacho kinakuja kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo utajiandaa wewe mwenyewe binafsi kwa maana ya mchezaji, lakini pia na kuchukua kile kocha anachokupa. Leonel Ateba, master mfungaji, mara yake ya kwanza mechi ya kimashindano, ujumla ni ya pili kwa maana ya nyumbani na ugenini, anafunga goli ambalo lilikuwa linahitajika. Yani Simba alikuwa anahitaji goli kuliko ambavyo unaweza kuzungumza kwa namna nyingine. Anafunga goli ambalo limerejesha matumaini baada ya Kibu Denis kusawazisha. Unampongeza kwa kile ambacho amekifanya, lakini nadhani kwangu mimi kama utaniuliza man of the match kwenye mechi ya leo, Kibu Denis anastahili. Alikuwa na mchezo mzuri sana, namna ambavyo alikuwa anajiposition kwenye maeneo mengi ya uwanja. Unajua alikuwa kuna muda anamkimbia fullback wa Ahli Tripoli na kujikuta anamwacha mwenyewe, lakini akawa anapokea mipira akiwa peke yake, jambo ambalo ni hatari ukimwachia Kibu Denis kwa sababu ana uhatari wa kukimbia na mpira kwenye maeneo finyu na akakupa ile end product nzuri. Angalia goli ambalo anafunga, unaweza kulifananisha, kwangu mimi naweza kulifananisha na goli la Pape Ousmane Sakho ambalo lilikuwa goli bora. Utulivu ambao alikuwa nao baada ya ile free kick, na unaona magoli yote ambayo ya kwanza yote yamefungwa kwa free kick. Goli la Mabululu, goli la Kibu Denis Prosper ni goli la free kick. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wa Simba kwa namna ambavyo wameweza kudhibitisha ukubwa ambao Simba nao, kudhibitisha madaraja ambayo wanayo, kudhibitisha uzoefu ambao wanao kwenye hii michuano ya kimataifa. Yes, si kazi rahisi kwa sababu aina ya mpinzani ambaye amekutana naye pia naye alikuja kutaka kushinda, lakini high quality ya Simba ndio imeamua. Mixed performance tunapata kipindi cha kwanza tumeona performance ya tofauti na kipindi cha pili. Ni namna tu ambavyo kila mtu aliingia kwenye mechi ya leo.
Kwa ufupi zaidi, unaweza ukamchambua Debora Fernandes ni mchezaji wa klasi aina gani?
Klasi yake ni kubwa, yaani mchezaji anayekuthibitishia daraja lake kwenye kila mechi sio mchezaji wa kawaida. Unajua kuna wale wachezaji ambao leo ni kama wanamkia Mbagala, kesho wanamkia Ebuza. Yaani kuna siku anakuja yuko quality, lakini mechi inayofuata unashangaa akupi kile kitu ambacho unakihitaji ama unakitegemea kutoka kwake. Lakini Dibla yeye tayari amethibitisha, mimi nitakupa hiki unachokitaka kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, na kwenye kila mechi mimi nitakupa. Unamsahau Musa Kamara, usimsahau Musa Kamara, ni nyanda kweli kweli. Reaction ambayo alikuwa anaifanya kwenye kutafsiri mashambulizi ambayo alikuwa anafanywa na Ahli Tripoli kwa kipa mwenye daraja la kawaida, ziko mistake ambazo zilikuwa zinaonekana ni kama zinakwenda kuwa goli, lakini uzoefu, ukubwa, experience, ubunifu, yani unatafuta sifa za kumpa unakosa. Ameweza kuinufaisha Simba kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwenye 100% ambazo wachezaji, technical bench, uongozi wa Simba wamefanya kwenda kuifanya Simba iende kwenye hatua ya makundi, basi ziko asilimia za Musa Kamara. Anaonyesha kwa nini niko Simba.